Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidayah wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa ashabihi alladhina hajaru awtanahum yabtaghuna min Allahi alfadla warridwana. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Rahma binti Salum, ni mwanafunzi wa Markaz Imamu Rahil. Nimesimama mbele yenu kuwasomeni somo linalohusiana na vazi la hijabu, hasa kwa upande wa wanawake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhijab, vazi la hijabu. Wafihi, na kupitia vazi hilo la hijabu, nazalat, ilitelemka ayatul hijabi, aya inayoruhusu vazi la hijabu. Wa huwa, nalo vazi hilo la hijabu, khasun, lilikuwa ni maalum binisai rasulillahi, kwa wake za Mtume. Wakana, na alikuwa Umar ibn al-Khattabi, Umar mtoto wa Khattabi, kabla nuzuli, kabla ya kutelemka ayati, aya inayoruhusu vazi la hijabu. Yuhibbuhu, alipenda vazi hilo la hijabu, wayadhkuruhu, na analitaja, kathiran, mara kwa mara. Wayawaddu, na anatamani, an yunazila, ya kwamba itelemke, fih, kuhusiana vazi hilo la hijabu, Qur'anun, Qur'ani kithibitisha. Wakana, na alikuwa Umar mtoto wa Khattabi, yakulu, anasema, lau utwaa, laiti kama ningelipewa amri mimi, fi kunna, kwenu nyinyi wake za Mtume, ma raat kunna, lisingeliona kuwaoneni nyinyi, ainu, jicho lolote. Fanazala, ikatelemka aya, fi suratil ahzabi, katika suratil ahzab. Idha, na pindi, saaltumuhunna, mnapohitaji kwa wao wake za Mtume, mataan, vyombo vya matumizi, fasaluhunna, basi hitajieni kwao, min warai hijabi, mkiwa nyuma ya pazia. Dharikum, kwa kufanya kwenu hivyo, atuharu, ni utakaso, likulubikum, kwa ajili ya nyoyo zenu, wa kulubihinna, na nyoyo zao. Amma ghairu azwajihi, na makuhusu wasiokuwa wake zake, alayhi salatu wassalamu, ziwe juu yake rehma na amani, minal mu'minat, miongoni mwa waumini wa kike. Fa umirna, basi waliamrishwa wao, bighadhir absari, kuinamisha macho yao chini, wa hifdhul furuj, na kuhifadhi tupu zao, kama umira, kama ilivyoamrishwa, bidhalika, kuhusu hukumu hiyo, arrijalu, kwa wanaume. Wa umirna, na wakaamrishwa wao watoto wa kike, an la yubidina, ya kwamba wasiweke wazi, zinatahunna, mapambo yao ya mwilini, lil ajanibi, kwa wanaume wasiokuwa wao, illa ma dhahara, isipokuwa mapambo yaliyokuwa wazi, minha, kwake yeye, kal khatami, kama vile pete, fil isbi'i, katika kidole, wal khidhabi, na ina, fil yadi, katika mkono, wal kuhli, na wanja, fil aini, katika jicho. Amma ma khufia, na makuhusu mapambo yaliyofichika, minha, kwake yeye, fala yahillu, sio halali kwake yeye, ibdauhu, kuyaonyesha, kaswari, kama vile bangili, lidhrai, kwenye mkono, wa dumruj, na bangili, liadhdi, katika mkono, wal khalkhali, na bangili, lirijli, zivalwazo mguuni, wal qiradati, na kidani, lilunqi, katika shingo, wal iklili, na kibanio, lirasi, cha nywele za kichwa, wal wishah, na mapambo, liswadri, ya kifuani, wal qirtu, na heleni, liludhni, katika sikio. Wal muradu, na makusudio, bizinati, kuhusu mapambo, adhahirati, yaliyokuwa wazi, wal khafiyati, na yaliyofichika.
Wa umirna aidan, na wakaamrishwa vile vile, bi an yadhribuna, ya kwamba wajigubikize, bighumurihinna, kwa nguo zao, ala aljuyubi, mpaka mabegani, kaila tabiqa, ili visibakie wazi, suduruhunna, vifua vyao, makshufatan, vikiwa wazi. Wakana nisau, na walikuwa wanawake, fi awali lislami, mwanzo mwanzo mwa Uislamu, kama kunna, kama walivyokuwa, fil jahiliyati, kabla ya Uislamu, mutabadhilati, ni wenye kujiachia. Tabruzul mar'atu, ikawa akionekana mwanamke, fi dir'in, katika nguo nyepesi, wa khimarin, na kijishungi, la farqa, ikawa hakuna tofauti, baina alhurrati, kati ya mwanamke mwenye heshima zake, wal amati, na kijakazi. Wakana alfatayanu, na wakawa vijana kwa nafasi hiyo, wa ahru shatwarati, na vibaka, ya'taridhuna, wakawa kivizia, lilimai, kwa ajili ya kuwateka mabinti, idha kharajna, pindi wanapotoka, bilaili, nyakati za usiku, ila maqadhi, kwa ajili ya kukidhi, hawaijihinna, haja zao, fi nakhiri, kwenye mitende, walghaitani, na sehemu za vichaka. Warubama, na wakati mwingine, turidhu, walivizia, lirhurrati, kuwavizia wanawake wenye heshima zao, biillati lamat, kwa kisingizio ni kijakazi. Yakuluna, wakawa wakisema wanapoulizwa, hasabnaha, tulimzania yeye, amatan, ni kijakazi. Fa umirna, basi wakaamrishwa wao, an yukhalafna, ya kwamba wajitofautishe, bizayihinna, kwa mavazi yao, zayil imai, zidi ya vijakazi, bi an yudinina alaihinna, ya kwamba wajigubikize juu yao, min jalabibihinna, kwa majalabibi yao, liyughtiya alwajha, ili wafunike nyuso zao, wala atwafi, na viungo vingine, liyahtashmanna, ili waweze kuheshimika, wayuhabna, na kukimbiwa, fala yatmau twamiu, na ili asiweze kumtamani yule mwenye kutamani. Kupitia somo hili na wahusiana kina mama pamoja na mabinti, ya kwamba tuvae nguo za stara ili tuweze kuheshimika na kuheshimisha Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.